Na tukiachana na hayo ni kwamba watu 46 wameaga dunia kutokana na mafuriko yaliyosababishwa na mvua El Nino inaendelea kunyesha. Haya ni kulingana na Waziri wa Usalama Profesa Kithure Kindiki ambaye ametoa wito kwa Wakenya kuzingatia maagizo yanayotolewa na maafisa usalama kuhusu maeneo yanayokumbwa na mafuriko na maporomoko ya udongo ili kuepusha ajali. Akizungumza hii leo alipozindua zoezi la kitaifa la kukuza miti katika kaunti ya Garissa, Kindiki amewahakikishia Wakenya kuwa serikali imeshirikiana na washikadau mbalimbali ili kuhakikisha kuwa hakuna Mkenya yeyote atakayepoteza maisha kwa sababu ya kuhama makazi na mafuriko.
Hii mvua ambayo inatusaidia tupande na tukuze miti vile vile imekuja na mambo ya IDPs. Na mimi nataka niseme ya kwamba serikali inatambua kuna wananchi ambao wametolewa makwao kwa sababu ya mafuriko. Tumeshirikiana na washikadau wakiwemo wenzetu kutoka shirika la Msalaba Mwekundu kuhakikisha kwamba chakula ya kutosha imekuja hapa, na mimi naunga mkono mambo ambayo gavana wetu Excellency Nathif Jama amesema serikali kuu itaunga mkono serikali ya kaunti, ile chakula ambayo iko hapa ndio ifikie wananchi mahali wapo. I want to assure you no Kenyan will die because of displacement, because of floods, and we in partnership with county government and the Red Cross and other organizations will make sure that food reaches our people wherever they are. Tunaendelea kuonya watu wetu wasiingiliane sana na maji. Maji ni hatari. Ukiona mvua, ukiona msongamano wa maji, kaa mahali huko mpaka upate msaada. Usijiingize kwa mto ama mafuriko ya maji, kwa sababu hata inchi moja ya maji ambayo inatembea iko na nguvu kiasi na inaweza kusababisha maafa. Na niseme katika taifa letu la Kenya tayari tumepoteza watu 46 kwa sababu ya mafuriko katika sehemu nyingi, sehemu mbalimbali katika nchi yetu ya Kenya. We have lost 46 people because of drowning, because of floods, and we don't want any single Kenyan to lose their life. Take caution, evacuate. When our officers tell you to evacuate from flooded areas, from areas which are prone to landslide in other parts of the country, comply. And if you don't comply, we will force you to comply so that we can save your lives. Tutalazimisha wananchi kutii mambo ya hali ya anga, usiingie kwa maji, na wale wako katika sehemu za maporomoko watoke kule, na tutatoa tahadhari, na usipotii hiyo tahadhari tutakulazimisha kutoka pale ili tuokoe maisha yako.